Wawili hawa tunawaona safari yao haijaanzia hapa, imeanzia huko wakiwa JKT huko, wakati wenzao wanajifunza mafunzo ya ukakamavu, wenyewe taratibu taratibu vimeseji vilikuwa vinatambaa kutoka Kigoma kwenda kule kwa Wakulia. Sasa mafunzo yanaisha, wenyewe wanaendelea na mambo yao. Sasa brother, mmepitia mambo mengi sana, na tamani uweze kumwahidi mkeo chochote au tamka neno lolote ambalo unahisi litaishi maisha yenu yote ambayo mnakwenda kuyaanzisha. Karibu sana, zungumza na mkeo.
Asante MC. Vya kuzungumza ni vingi, lakini kwa ufupi, mimi mwanamke wangu nilikuwa naendelea kumuomba na mtaka uvumilivu baina yetu. Kinamna gani sasa uvumilivu? Mapenzi, uvumilivu, kuvumiliana tu, tunavumiliana kwa baadhi ya vitu. Kwa hiyo kuna tukipata wakati wa kushirikishana baadhi ya vitu, ikakutikana kwamba hicho nimekushirikisha ukitaki, namna ambavyo unaweza kurepresent kwangu kiwe ni kwa, yani iwe ni kwa utaratibu, sio bana hii kwa haiko vizuri. Lakini kwa swala la uvumilivu mimi nitakuvumilia. Maana nimeomba uvumilivu kwako kwa sababu wewe, mimi nitakuvumilia, ndio maana nimeomba uvumilivu kwako. Basically upendo upo leo, kesho na kesho kutwa. Ndio maana tukamuhifadhi kuanzia 2018 mpaka sasa hivi tuko naye. Asante.
Jamani, makofi mengi tafadhali, makofi mengi sana. Rebecca, yule Rebecca wa kwenye vitabu kule aliwaambia wazazi live kabisa, jamani mimi niko tayari kuambatana na huyu kijana. Leo wewe umewaruhusu wazazi wakuachie kabisa kiroho safi kuambatana na kijana wa Kiha. Neno moja kwake kabla hatujakwenda kutoast. Karibu.
Neno moja kwa mume wangu ni kwamba ahadi zote nilizomwahidi, tulizoahidiana, nitahakikisha zinatimia.
Jamani, makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Makofi mengi. Tunakwenda kutoast. 1 2 3. Toast namna hiyo. Rebecca, mkaribishe kwanza mumeo namna hiyo, mkaribishe. Yes.